Ikitoboa ulikuwa unachukulia poa. Vipi leo umeridhika na soka?
Yanga nachukua kwa sababu mashindano kimataifa wanalala sana viongozi wao. Hawajui kucheza mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Timu kama ya Yanga iko vizuri, ila viongozi wao wanalala sana. Hawajui kucheza mechi za kimataifa. Mbona kama Simba? Simba wameforce kucheza saa 10. Washajua Mwarabu saa 10 najua kali hatoboi. Tumepiga naye jana, mwisho wa siku amekula 2-0. Ila Yanga kama Yanga mechi inayokuja na wao kama hakuforce na hapa mbinu. Na wao kama hakuforce kwa kila hali na mali, mechi ya Simba, mechi ya Yanga na nani jamaa wale wacheze saa 10 hawatoboi. Hawatoboi.
Lakini umeridhika na kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa leo ilikuwa mwangalia mchezaji mmoja tu, Mudathir Yahya basi.
Kwani wengine walikuwa hawaoni?
Sio kazi yangu hiyo. Mimi nilikuwa kazi yangu leo nimeamua natoka nyumbani na kwenda kumwangalia Mudathir kwa sababu nimemuona kwenye line up yupo. Mimi kumwangalia yeye tu basi. Yeah.
Hata Pacome hujamuona ndani humo.
Kwa kama sijamuona nimemuona Mudathir tu.
Kwa hiyo game mzima umemwangalia Mudathir.
Mudathir tu.
Matokeo haya yanakukwaza?
Hanikwazi kwa sababu hanisumbui. Yeah.
Hayakukwazi.
Hanikwazi.
Chochote kuambia wananchi, pengine labda wanaweza kwenda robo finali, unaona?
Wapambane sana. Wapambane sana.
Bwana, lakini goli 3 kabisa kwa Medeama unasema pambane.
Medeama kama Mtibwa tu. Hicho kitu ndio chuma. Medeama kama Mtibwa tu. Huyo anayekuja ndio chuma kaka. Tusibishane. Huyo anayekuja ndio chuma sasa. Ndio maana nikaambiaje? Anayekuja ndio chuma Mwarabu.
Bwana huyu hapo.
Halo Mudathir. Mudathir. Makolo jana aliomba msamaha hapa, naomba wachezaji msamaha. Yaani hawa bwana wameishiwa. Yaani wameishiwa sana blaza. Haiwezekani mtu mtukane siku ya pili muombe msamaha unamshangilia. Yaani hawa wameishiwa.
Wameishiwa nini sasa?
Wameishiwa kwa kuomba wachezaji msamaha, mara Ayubu sijui nani wanapiga magoti ya nini? Mara aende makaburini, wanaenda kufanya nini?
Anasema kwamba mmemfunga Medeama kama Mtibwa tu.
Kama Mtibwa, yaani nilimpiga kama nani tano. Yaani nilimpiga tano kama nani muulize.
Unasikia?
Alinipiga mimi au Robertinho?
Wewe ndio mnyama.
Wewe nani? Robertinho. Okay.
Alinipiga mimi au Robertinho?
Una jipya blaza, tuongee mengine.
Unaiona robo finali kwa Yanga?
Kubwa sana. Mimi nafika robo finali. Mtu wa kwanza kutinga robo finali makundi tripwini Yanga.
Vipi kwamba unakuwa?
Kwa mara ya kwanza Yanga tunatinga robo finali, wa kwanza ni sisi, hawa watasubiri sana.
Bwana.
90% blaza.
Lakini jana nao wamepata ushindi.
Wampata ushindi kundi lao na pointi ngapi ngapi?
Wanalingana lingana 5, 8, 10.
Yeye ana pointi ngapi?
Huyu ana 5 wa pili.
Alafu mechi inayofuata anacheza wapi?
Anacheza ugenini.
Ugenini? Basi hiyo ndo amemaliza shughuli.
Bwana.
Amini nakwambia, amini usiamini.
Kumlinganisha, walikuwa wanamlinganisha, ipo comparison Pacome na Chama.
We! Yule anaitwa Iniesta.
Leo kaosha.
Mudathir ameinua simu anampigia bosi, alo, umeniletea Iniesta anacheza naye ndo alionipa pasi ya goli, namtaka Xavi. Pale bado Xabi Alonso. Amini usiamini, dirisha dogo anakuja.
Nataka afufuke.
Wao saizi wamekaa kikao kuwapa mkataba wachezaji wao. Umeelewa? Saizi mimi ninavyokuambia John Bocco wako naye chini wanaongea naye wampe mkataba. Umeelewa? Sisi tunaleta vijana.
Poa. Ulikuwa unasema kumlinganisha Pacome na Chama?
Sio, nikwambia taja jina vizuri. Anaitwa Iniesta. Profesa Iniesta. Mpira anaocheza ule enzi zile Barcelona ndio alikuwa anacheza. Ukiwemo Xavi na Iniesta ndio huyu jamaa amekuja hapa.
Wanasema Pacome anaonea vijana wadogo wadogo, mbona kwa Belouizdad ya kufurukuta?
Nani?
Kwa Belouizdad ya kuonyesha makali yake.
Si watakuja na tutamalizana nao, haina shida. Kwa sababu wao wanaoongea sisi tumepiga 5. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji watu ambao hatujawafunga sisi ndio waongee, sio hawa.
Umemwona Hafiz Konkoni aendelee kupewa muda?
Atuache kidogo.
Hafizi?
Konkoni.
Si mchezaji wetu. Apewe muda asipewe, sisi tuko hiari. Sio na Yanga tuna baya.
Sema bana anachoma sana chips nyingi.
Nisikilize blaza, nikwambie hivi. Katika usajili sio wachezaji wote wataoenda sawa na wala wachezaji wote hawezi kwenda sawa na kocha. Umeelewa? Yule ni mzuri, alikotoka ameshinda magoli mengi sana. Umeelewa? Ila tu benchi hapewi muda. Skudu Makubela si yule watu walianza kuongea. Saizi si yule pale hata kama anakunywa maji watu wanapiga makofi.
Bana Diarra leo kasave penalty.
Ndo kazi yake.
Ni kazi yake.
Ndo kazi yake.
Siku kadhaa nyuma tulimuona Ayubu amesave penalty kule Morocco. Simba akawa anasema bana inabidi sasa Ayubu aanze kutoa somo wa goalkeeper wengine. Nyinyi mnawaambia nini?
We, ngoja kwanza, ngoja. Yule kwanza yuko darasani kwa Diarra mara 10. Yaani yule mwanafunzi wake. Ayubu ni mwanafunzi wake.
Bado yuko darasani.
Yaani yuko darasani. Sisi usitake kutufananisha wachezaji wa Simba na Yanga hata mmoja.
Wanaokaa benchi Simba, Yanga hawachezi. Wanaokaa benchi Yanga, Simba wanacheza.
Hebu rudia kauli unasema?
Wanaokaa benchi Yanga, Simba wanacheza. Wanaokaa benchi Simba hawachezi. Wanaoanza wenyewe hawachezi.
Unasikia?
Tunaenda kwa mchezaji mmoja mmoja. Shomari Kapombe atamweka nani benchi?
Yao anamweza.
Kwa timu gani?
Ya Yanga.
Sasa Yanga ndio Simba.
Shomari Kapombe atacheza namba nani Yanga?
Haiwezekani kwanza sio namba nani atacheza namba nani?
Ngoja, ukitaka kuamini hawa mazuzu wanaona bleach ndio zinacheza na mchezaji wao ndo akapaka.
Yule nani?
Zile nywele zile kubadilisha. Na naye akabadilisha.
Pita huko mtandaoni anasema kwamba kama Onana angecheza na hawa alikuwa anaondoka na mipira miwili.
Subutu! Subutu! Zile goli za babu za jana za Ndondokela.
Goli za babu ndo zikoje hapo?
Zile pale zile. Zile goli za Ndondokela. Ngoja nikwambie blaza, ngoja kwanza sikiliza, ngoja wewe, hii shughuli haikuhusu. Umealikwa tu. Wewe umealikwa tu. Wewe mgeni mwali. Tena uko wewe upande wa kikeni.
Mimi inanihusu.
Umeelewa? Wewe upande wa kikeni tulia.
Upande wa kikeni, mimi upande Kiumeni.
wa kikeni. Jana kilichukua kicheni party, leo wanaume wamekuja kuoa. Ndo hao hapa. Anajua. Asitaki aone kama tunamtusi, lakini ni hali ya kawaida. Nisikilize nikwambie blaza. Mpira uko hivi. Saizi ni zamu yetu. Waongee wafanye nini, saizi ni zamu yetu. Ukitaka kuamini hivyo kwamba tumeacha mbali, sisi tumeenda Zanzibar kusajili, wao wameenda kumtambulisha DJ. Wakati si DJ tuna miaka mitatu tunaye.
Nyie mmeenda
kuleta mchezaji, wao wameenda kuchukua makoti.
Wanasema hawezi kugombania mchezaji kutoka Zanzibar.
Nini? Ngoja nikwambie, Fei Toto katoka wapi? Mdasili yake katoka wapi? Na wachezaji ninaokuambia ni watoto sana. Kuna mtu alikuwa Cannavaro akatoka wapi? Achana na huyo. Kumbukumbu jamani, kuna mmoja nikumbushe, kulikuwa kuna kiungo mmoja ametoka Zanzibar akaja Yanga, alikuwa anatumia mguu wa kushoto. Kumbe unajua baba, ametoka wapi yule? Tunawakumbusha wao, yule fundi wa mpira. Sisi Zanzibar tuna bahati nako. Sisi Zanzibar na bahati nako. Yule mtoto yule tunachukua mpira wa Fei Toto, Mdasili yake akistafu tunampa yule.
Vipi mnaona kiatu cha ufungaji bora CAF Champions League?
Kinakuja.
Kinakuja.
Kinakuja. Yote amefunga nani? Tangu tumeanza.
Hii Champions League
tangu tumeanza anafunga.
Daza yanakuja.
Anaongoza kwa magoli.
Yanakuja mengi tu.
Hakika asilimia ngapi?
100.
Yanga robo finali au nusu finali mnajiona?
Zote tuna
finali kama mwaka jana.
Mwaka jana
Finali.
Mwaka jana tumeishia.
Nisikilize sasa. Tunaingia robo. Mzunguko wa pili tutakuwa tumesajili, ndio hapo atatuona balaa letu.
Kaka, ngoja nikwambie kitu. Hawa itakuwa mpagawa. Wanalala matuleo. Waambie hivi mechi inayokuja. Mimi hapa mbinu. Mimi siongee kishabiki ujue. Mimi naongea kimpira. Na hapa mbinu. Sawa? Na mbinu hapa viongozi wa Yanga naambiaje? Wakikubali mechi kucheza kuanzia saa 12.